Habari gani popote ulipo mfuatiliaji wa Kusini360, sauti ya Kusini kila kona. Asubuhi leo Aprili 28 nimeamka na magazeti kadha wa kadha hapa kama unavyoona, na gazeti langu la kwanza kabisa mkononi mwangu nina gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye kurasa wa mbele, vyama 12 vya sifu ripoti ya Chande, lakini pia vyapongeza kuwekwa hadharani, vyataka msajili aitishe kikao kujadili. Katika gazeti hili ukurasa wa pili habari hiyo unaweza kujipatia nakala yako mapema kabisa. Madini yanemesha Tanzania, thamani ya mauzo ya nje juu ya asilimia 31, mchango wa pato la taifa waongezeka. Ukurasa wa pili pia wa gazeti hili unaweza kujipatia hayo. Waajili sekta binafsi waonywa michango. Moto husababisha hasara ya bilioni 200 huko Njombe, na kuwekeza kwa vijana ni muhimu kwa uimara wa taifa. Serikali kusambaza pembejeo za korosho za bilioni 150 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti kongwe kabisa. Tukta yanyoshea kidole waajili sekta binafsi, yataka kutekeleza amri ya nyongeza kimo cha chini cha mishahara kwa wafanyakazi, lengo ni kuongeza morali kazini. Lakini pia Wizara ya Madini yajivunie mafanikio uongozi wa Samia. Tanzania mguu sawa kushirikiana na Hispania. Profesa Shemdoe amshukuru Dr. Mwigulu Nchemba kutatua kero mbalimbali. Lakini pia Balozi Nchimbi ataka na asisitiza umuhimu wa mshikamano. Kuna mambo kadhaa pia yameandikwa kwenye gazeti hili la Majira. Maridhiano yaliponya taifa kudumisha amani. Serikali yaendelea kuchukua hatua miamala si matumizi ya kijeshi duniani yafikia dola trilioni 2.9 kwenye gazeti hili la Majira, gazeti la kila siku. Lakini pia na gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, wao wenyewe ukurasa wa mbele wameandika kwamba Mavunde haja na vipaumbele 8 Wizara ya Madini. Kuna mambo kadhaa yamezungumzwa hapa. Afrika yatakiwa kuchukua hatua kuondokana na utegemezi usafirishaji malighafi nje, ukurasa wa pili wa gazeti hili. Onet yazungumzia taarifa ya utapeli Tanzania, yakanusha kutoa fursa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, ukurasa wa pili. Lakini pia na kuna habari nyingine hapa, Waziri Kombo akutana na balozi wa Denmark, waazimia kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia. Kamishna Luoga aongoza wataalamu mkutano wa AU kuhusiana na nishati uchukuzi, ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga, sauti wanyonge. Lakini pia si hivyo tu, nina gazeti la Zanzibar Leo hapa. Gazeti hili la Kweli na Uwazi, ukurasa wa mbele anasema Dr. Nchimbi, mshikamano utaulinda muungano. Lakini pia TBS yaipongeza taasisi zilizofanya vizuri EAC, lakini pia na SADC. Watendaji taasisi za umma binafsi washajiishwa kuchangia damu. Lakini pia ziara ya mfalme wa Uingereza ipo kama ilivyopangwa Marekani huko. CAG aimeza ushirikiano kuimarisha mfumo. Lakini pia Waziri Sharif, maonesho ya Mei Mosi jukwaa la kukuza ajira nchini. Lakini pia nina gazeti la Nipashe hapa, mfuatiliaji wa Kusini360, Nipashe mwanga wa jamii, gazeti kongwe kabisa. Wadau waibuka na mapendekezo 10 hapa. Mapendekezo yenyewe ni asasi 14 za chambua zikishauri serikali ilipe fidia kwa waathirika, za gusia maridhiano na mchakato wa katiba mpya. Wageni wapigwa marufuku huduma 20 sekta ya madini, lakini pia trilioni 2 katika miradi mbalimbali hapa Tanzania. Na vigogo Chadema wajifungia kujadili hoja nyeti za kitaifa. Koti ya mtangaza aliyetoweka miaka 15 kuwa ni mfu sasa. Ajali nyingine ya basi yakatisha uhai wa watu watatu huko Same. Na ndivyo ambavyo ninahitimisha gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Nina gazeti la Uhuru ukweli daima mkononi mwangu. Kurasa wa mbele umeandika kwamba kuvumiliana ni muhimu. Habari picha inamuonesha Dr. Nchimbi na baadhi ya viongozi wengine wa kidini wakisalimiana. Nadhani pia kulikuwa na mazungumzo. Lakini pia Dr. Mwigulu atimiza ahadi ya bodaboda 10. Lakini pia kuna habari nyingine hapa na Dr. Malasusa awasi viongozi wa dini kuiombea nchi amani.
Nina gazeti la Jamhuri, mfuatiliaji wa Kusini360. Gazeti la Jamhuri wanasema tunaanzia wanapoishia wengine. Ukurasa wake mbele kabisa imeandikwa tushikamane. Kuna mambo kadhaa yameandikwa hapa, wadau wataka wa Tanzania kupatana kujenga taifa moja na mambo mengine kadhaa wa kadha. Kuna mambo ambayo yamezungukwa, lakini pia habari picha inaonyesha Dr. Samia akipokea ripoti kutoka kwa Jaji Chande. Sinza kusukwa upya, nenda kajipatie nakala yako mapema kabisa kuona kile ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Jamhuri. Lakini pia Dr. Mkoko, tulinde amani bila kujali itikadi zetu, ukurasa wa 9. NGOs Kenya zazuia uwindaji Tanzania, ukurasa wa 15. Wa Tanzania msikilizeni vyema mbunge Kakoso, ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Lakini pia nina gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Madini yaomba bilioni 174.98 mwaka wa fedha 2026/27. Waziri Mavunde aomba fedha hizo kwa lengo la kukuza mchango wa sekta ya madini katika uchumi wa taifa. Oneti asisitiza dhamira ya kufanya kazi kwa uadilifu na kulinda wananchi. Lakini pia serikali, huduma za fedha kidigitali zazidi kuimarishwa. Mkurugenzi uongozi Institute asisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa. Ndivyo ambavyo ninahitimisha na gazeti hili Mwanahabari. Nina gazeti la Mwananchi Tanzania. Chadema mpya, mwelekeo mpya kabisa. Kamati kuu ya kutana siku kadhaa hivi. Hii ni baada ya siku 309 za giza nene. Mapya asasi za kiraia zikichambua ripoti ya Jaji Chande. Serikali kuwanufaisha wazawa sekta ya madini, hatua za kufuata matibabu bure kwa wajawazito, lakini pia kitanzi cha waajili wasiopeleka michango ya wafanyakazi katika mifuko mbalimbali. Lakini pia kuna habari nyingine imeandikwa hapa, tusikubali katiba mpya kugeuka donda ndugu. Nina gazeti la Jamvi la Habari hapa. Habari yake mbele imeandika Dodoma, Shinyanga wafikiwa. Habari picha inaonyesha Dr. Samia akizungumza na baadhi ya watu na changamoto za wananchi za lengwa moja kwa moja. Hatua ya kuimarisha utawala wa kisheria. Hivyo ndivyo ambavyo yaliyojili kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Bunge lapitisha shilingi bilioni 174.9 kwa Wizara ya Madini. Nina gazeti la Taifa Huru, sekta ya madini yachochea kasi ya ukuaji wa uchumi, lakini pia DCEA yapokea vifaa vya kisasa vya uchunguzi wa kimaabara. Waziri Mkuu atimiza ahadi yake ya vikundi vya bodaboda uko Rungwe. Nina gazeti la Mwanaspoti hapa, ukurasa wake mbele imeandika hakuna kulala, ikimuonyesha Allan Okello na Elie Mpanzu Kibisawala. Habari picha pia kuna yaliyozungumzwa ama yanayozungumzwa ambayo ni mazuri zaidi. Na gazeti la Wamachinga Sport kuna habari kadhaa, habari picha na caption mbalimbali, lakini pia nikianza na hii hapa habari ya mbele, Hashim Kambi Spark wafariki dunia, mwigizaji pamoja na msanii Bongo Flava. Na habari nyingine ni mechi ya Dube Gomezi Zanzibar huko. Makonda asema Tanzania itafanya vizuri AFCON. Pedro apendekeza Baka Mpanzu Raja. Na hivi ndivyo ambavyo ninahitimisha upande wa yaliyojili katika maeneo mbalimbali kwenye vichwa vya habari vya magazeti asubuhi leo. Kumbuka ni Aprili 28 na hii ni Kusini360. Mimi nikutakie siku tulivu kabisa.